Mambo vipi mdau wa soka, karibu tuweze kukuangazia habari za kimichezo kutoka katika magazeti mbalimbali ya hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Septemba 3 ya mwaka 2022, ni muda sahihi wa kuweza kuangazia yale yote ambayo yameweza kuandikwa katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti ya kimichezo ya hapa nyumbani Tanzania. Hii ni Sanga TV, nami ninayekusogezea taarifa hizi naitwa Martin Sanga, na nikukumbusha wewe ambaye ndo mara yako ya kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii, na ukisha bonyeza ile neno bonyeza na alama ya kengele ili kuweza kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo tunakuwa tunaziweka katika channel hii. Kama tunavyokuambia, Sanga TV ni burudani ambazo hazina mipaka. Moja kwa moja tuanze udukuzi huu kwa kuweza kulitazama gazeti la Champion siku hii ya Jumamosi, na habari kubwa ambayo imeweza kupewa kipaumbele katika gazeti la Champion naandika Mayele kwa Kisinda nitafunga sana, atamba anamjua vizuri kasi yake kumbeba. Kamata gazeti la Champion katika ukurasa wa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba tupo tayari kuweza kuwavaa Big Bullet. Ni katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika ambapo Simba wataanzia ugenini kucheza na Nyasa Big Bullet ya kule nchini Malawi. Na Maki akimbiza dakika 540 Simba, na mabosi wa Yanga wampa winga Mkongo milioni 350. Nabi asema kaja kwa kazi maalum. Kamata gazeti la Champion ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kocha Stars tunaipindua meza kwa Uganda kivipi? Kamata gazeti hili kuweza kuipata taarifa hii kiundani zaidi. Champion inaandika Mwakinyo Smith ulingoni leo Uingereza ni kivipi? Kamata gazeti hili kuweza kuisoma taarifa hii kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Champion, sasa tupie jicho katika gazeti la Mwanaspoti. Wao wanakuambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili kuna habari picha hapa inamuonesha mchezaji wa Simba Joash Onyango na Tuisila Kisinda wakiwa katika harakati za kuwania mpira, na habari hii inasema Tuisila huyo Onyango akimbilia TFF, viongozi washtukia dili mwenyewe akomaa. Kamata gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Stars ngumi moja tu ni kuweza kufuzu mchezo wa CHAN 2023 ambapo leo hii watacheza dhidi ya Uganda wakiwa katika uwanja wa ugenini siku ya Jumamosi majira ya saa 11 za jioni. Lakini Twiga Stars yapiga mtu kibabe 3-0. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema Yanga Sport Club jeuri wafanya mastaa wake kufuru kama mbele, shida iko pale pale. EPL leo Jumamosi Villa vs Man City saa 1:30 usiku katika uwanja wa Villa Park. Hilo ndilo gazeti la Mwanaspoti ambalo limeweza kuandika habari kadhaa katika kuelekea siku hii ya leo, michezo mbalimbali kuweza kutimua vumbi katika viwanja mbalimbali nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Na ukiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa tuangazie gazeti la Nipashe katika ukurasa wa mwisho mahususi kwa habari za michezo na burudani, na habari kubwa hapa inaonyesha mchezaji wa Taifa Stars na mchezaji ambao waliweza kucheza huko katika South Africa. Na habari hii inasema Yanga yaamshwa, Simba yapata pigo. Hata hivyo kila upande unaendelea kujiaminisha kwa ajili ya ligi kuu bara na mechi za kimataifa. Kamata gazeti hili katika ukurasa wa 19 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandika kiundani zaidi. Aubameyang rasmi asajiliwa wachezi Stars Weka Twiga mambo safi. Hii ni gazeti la Nipashe ukurasa wa mwisho mahususi kwa ajili ya michezo. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuangazie katika gazeti la Habari Leo ukurasa mahususi kwa zile habari za michezo ukurasa wa 23. Na habari kubwa ambayo inaandikwa katika gazeti hili inasema makocha waipa mbinu Stars ni kivipi? Kamata gazeti la Habari Leo ukurasa wa mwisho mahususi kwa ajili ya habari za michezo, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba tayari kwa mchuano, ukurasa wa 23 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Twiga yaanza kwa ushindi COSAFA kivipi? Kamata gazeti la Habari wa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Covid yamzuia Kiba kwenda Marekani, ukurasa wa 21 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuangazie gazeti la Uhuru, wanawake michezo, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa katika gazeti hili la Uhuru inasema Mzambia anika mbinu za ushindi Stars. Twiga Stars haikamatiki huko South. Mabondia wamwombea dua Mwakinyo. Ukurasa wa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kisinda awajibu wadau, Davina aomba kura. Ukurasa wa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nandi bendi wa fundi cherehani ni kivipi? Gamata gazeti la Uhuru ukurasa wa 13 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Africa Carriers yaongezea Simba Queens. Kamata gazeti hili kuweza kuijua taarifa hii kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Uhuru, sasa tuangazie katika gazeti la Jamvi la Habari Sport na ukurasa wa mwisho kwa ajili ya habari za michezo na burudani, na kuna habari picha hapa ambazo imeandikwa Rest in Peace, na huyu ndiye aliyekuwa daktari wa klabu ya Simba kwa timu ya vijana, ameweza kuaga maisha na alizaliwa mwaka 1975 na ameweza kuaga au kupoteza maisha akiwa na mwaka huu 2022. Na habari hii inasema tanzia daktari wa Simba fariki dunia, uongozi wa klabu ya Yanga wapokea taarifa kwa masikitiko, watoa pole. Hilo ndilo gazeti la Jambo Sport. Na habari nyingine katika gazeti hii inaandika Singida Big Stars yathibitisha kumtema Mwenda. Kamata gazeti hili kuweza kujua hii habari kiundani zaidi. Mwakinyo kuzichapa Uingereza leo. Kamata gazeti hili kuweza kujua taarifa hizi kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Jamvi Sport, sasa tuangazie katika gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo, ukurasa wa mwisho mahususi kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa katika gazeti hii inaandika Stars ni kufa au kupona leo. Ukurasa wa 19 ndiko ambako taarifa hiyo imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Michuano ya Kafu, Simba Queens wapandishwa mzuka. Ukurasa wa 19 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serena Williams ashinda pambano lake la mwisho. Ukurasa wa 19 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Sadio Mane wasijioni bora kuliko wengine. Ukurasa wa 10 na ukurasa wa 11 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Raia Mwema, muungwana na kitendo, sasa tupie jicho katika gazeti la Wamachinga Sporting, na habari picha hapo inamuonesha Fiston Kalala Mayele, rais wa klabu ya Yanga. Habari hii imesema Mayele aongeza mkataba kubaki kuwatumikia wananchi. Kamata gazeti la Wamachinga Sport kuweza kuipata taarifa hii kiundani zaidi. Twiga Stars yairarua Komoro mabao 3-0 mashindano ya COSAFA 2022. Hassan Mwakinyo kuipeperusha bendera ya Tanzania nchini Uingereza leo. Na Geita Gold ya lamba fedha za udhamini mpya. Kamata gazeti la Wamachinga Sport ndiko ambako taarifa.
Taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi, na huu ndio mwisho wa udukuzi na upembuzi wa vichwa vya magazeti kwa upande wa habari za michezo kutoka magazeti mbalimbali hapa nyumbani Tanzania. Mimi naitwa Sanga Official na hii ni Sanga TV. Asante, na nikukumbushe kwamba unaweza kusubscribe channel hii, mwisho wa siku ukawa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zinatokea kila kona ya dunia. Asante na kwaheri.